Kwa majina naitwa Lupakisyo Mwambinga. Mimi ni afisa sheria kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni, yani BRELA. Tupo hapa Tanga kwa ajili ya ushiriki katika maonyesho yanayojulikana kama Tanga Trade Fair ambayo yameanza toka tarehe 27 na yatahitimishwa tarehe 6. Kwa hiyo kama mnavyojua kwamba BRELA ni ikiwa kama ni taasisi ambayo yenye dhamana ya kusimamia masuala ya biashara nchini, yani ukiwa usajili wa biashara pamoja na leseni. Hivyo tumejumuika katika maonyesho haya kwa ajili ya kuja kutoa elimu lakini na huduma za papo kwa papo. Huduma ambazo tunatoa katika maonyesho haya ikiwa ni pamoja na usajili wa kampuni, usajili wa majina ya biashara, lakini utoaji wa leseni kundi A na utoaji wa leseni za viwanda na pamoja na usajili wa alama za biashara. Ni vitu ambavyo tunatoa hapa na kwa wateja wetu ambao wanashiriki pamoja nasi. Kwa hiyo ni wito wetu pia kwa wananchi wa Tanga, kwa sababu bado maonyesho yanaendelea, tuna mpaka tarehe 6. Tunatoa rai kwa wananchi wa Tanga wajitokeze, wafike katika banda la BRELA ili waweze kupata ushauri wa jinsi gani anaweza akasajili kampuni au akasajili jina la biashara au alama ya biashara. Lakini pia ambaye yuko tayari tunamsajilia pia papo kwa papo. Ikiwa huduma zetu kama mnavyojua kwa sasa tunatoa huduma zetu kupitia mtandao, yani BRELA Online Registration System. Kwa hiyo ukija hapa tunakutengenezea username ambayo utakuwa unaitumia, lakini pia sisi wenyewe tunakusaidia. Kwa hiyo kukusaidia sisi ni hii kwa sababu tuko kwenye maonyesho. Lakini tukiondoka hapa ina maana mteja wetu anaweza akafanya yeye mwenyewe kupitia kwenye huduma ya online. Kwanza tumekuwa tukitoa elimu. Swala letu kubwa sana tukitoa elimu ili kuwaambia wafanyabiashara umuhimu wa kusajili au kurasimisha. Sababu wengi wamekuwa mpaka anapopata changamoto fulani ndo anakimbilia kuja BRELA. Labda ameomba tenda, kwenye ile tenda wakasema ulete certificate kutoka BRELA, basi ndio mtu pale anaanza kuhangaika kuja kusajili. Au ameenda benki, benki wakamwambia kwamba wanaomba taarifa kutoka BRELA, basi ndio yule mteja anaanza kuja kuhangaika kusajili BRELA. Kwa hiyo saizi maeneo mengi, hata huu mfumo wa kuomba tenda wa NeST umeunganishwa na mfumo wa BRELA. Kwa hiyo pale unaingiza tu namba ya kampuni au namba ya jina la biashara, taarifa zako zinaletwa. Kwa hiyo kama hujasajili BRELA, ina maana hutaweza kuomba hizo tenda rasmi ambazo zinatangazwa na taasisi mbalimbali za serikali pamoja na idara zake. Kwa hiyo nawashauri ni watu, ni vyema ukarasimisha biashara yako kwa kuisajili BRELA, lakini pia ukapata leseni ambayo inastahili, kwa sababu wengi wanachanganya kati ya leseni hizi daraja A na leseni daraja la pili, daraja B ambazo zinatolewa na halmashauri na manispaa. Kwa hiyo kuna biashara zile zenye sura ya kitaifa tunasema, zenye sura ya kitaifa na kimataifa, natakiwa upate leseni kutoka BRELA. Kwa hiyo nawahimiza wafanyabiashara waje wapate elimu. Akituambia aina ya biashara anayofanya, sisi tunamshauri kwamba ni leseni gani ambayo yeye pia anapaswa kuomba kutoka BRELA. Lakini wale wajasiriamali wadogo wadogo wenye viwanda vidogo vidogo, tunatoa leseni za viwanda. Watu wengi hawajui kwamba unapoanzisha kiwanda ni lazima uwe na leseni kutoka BRELA. Kwa hiyo kuna leseni ya kiwanda, uanzishaji wa kiwanda, lakini pia kuna leseni ya biashara. Kwa hiyo ni wito wetu pia kwa wajasiriamali wale wenye viwanda vidogo, wafanyabiashara wenye viwanda vikubwa, kutembelea banda letu la BRELA ili waone ni jinsi gani au ni vitu gani ambavyo tutawashauri kuhusiana na namna wanayoweza kupata leseni kwa lengo la kufanya biashara zao ziwe rasmi zaidi.